Upungufu wa madarasa katika shule nyingi hapa nchini unasababisha serikali kuchukua hatua madhubuti, ikiwa ni kuongeza kiwango cha pesa katika kuhakikisha watoto wanaoandikishwa kupata elimu ya msingi na wanaofaulu kwenda kidato cha kwanza wanapata mazingira bora ya kusoma. Akiwa katika mkoa wa Mwanza katika mkutano na maafisa elimu na maafisa habari wa mikoa 9, ikiwa ni kutekeleza mpango wa kuinua ubora wa elimu nchini, Naibu Katibu Mkuu wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Tixon Nzunda, anawataka wadau kuunga mkono juhudi hizo ili kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia.
Zaidi ya madarasa 2392 yamekwisha kujengwa, na nimekagua katika mkoa huu maeneo yote niliyopita wamekamilisha madarasa hayo kwa viwango, yakiwa na tiles na yakiwa na aluminium. Kwa hiyo ni madarasa bora kabisa.
Licha ya jitihada hizo za serikali, Naibu Katibu Mkuu huyo wa TAMISEMI amesema Tanzania bado inahitaji zaidi ya shilingi trilioni 14 ili kumaliza changamoto za miundombinu ya elimu, ikiwemo uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi hapa nchini.
Ili tuweze kukamilisha mahitaji ya elimu msingi kwa maana ya madarasa, kwa maana ya vyoo, kwa maana ya vyumba vya maabara na nyumba za walimu peke yake, tunahitaji zaidi ya trilioni 14.
Kwa upande wao, wadau wa elimu walioshiriki kwenye kikao hicho wanazungumzia umuhimu wa vyombo vya habari kuelezea jitihada zinazofanywa na serikali katika kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya elimu.
Kwenye ngazi za halmashauri yako mambo makubwa sana yanafanyika, lakini wananchi hawajui. Sasa kupitia vyombo hivi tunategemea sana kwamba tutajadiliana hapa namna nzuri kabisa ya kuwaambia umma.
Kwanza zitawasaidia sana kujenga hata hali ya kushiriki katika shughuli za maendeleo katika shule.
Nalo shirika la maendeleo la kimataifa la Uingereza DFID kupitia mradi wa EquipT ambao tayari umejenga vyumba vya madarasa 900, ofisi za walimu 251 na matundu ya vyoo 1382, wakilenga kuimarisha utendaji wa elimu darasani, uongozi na usimamizi wa shule, ushiriki wa jamii, mipango na usimamizi katika halmashauri. Nora Uledi, TBC.